So vile uko na kiu ya kuona mke wako all the time akiwa karibu na wewe, kabla mtu kumchukua, uwe na hiyo hiyo kiu kumkutana na Yesu kila wakati, mtu asikupokonye Yesu. Umeelewa hiyo statement? Huwa anasema kuna binti unaweza kutana na yeye kwa soko na ukamuuliza unaitwa nani, na anakuuliza unaitwa nani, na mnajuana kwa soko, na mnaenda kwa kina kijana kusalimia mamake saa hiyo hiyo saa 10 jioni. Na ukifika hapo mamake anakupikia chai na umekwamia hapo. Jioni babake anasema leteni hizo ng'ombe ndani, hizo mbuzi ziingie ndani, funga hiyo gate, na unasikia na uko kwa nyumba ya kijana. Mlipatana wapi? Sokoni. Bado uko na kikapu cha mamako uliotuma uende ulete kitunguu na tomato, haujaiacha. Saa 1 mama mkwe ameleta sima na kuku. Unasikia vijana wanatafuta kuku, kokolo kokolo kokolo, na bado umeweka macho tu unamsubiri kuku. Baada ya kukula kuku, ukitoka nje kwa haja ndogo, unaona baba mkwe ashazima taa na mama mkwe, na gate taa ishazimwa. Haujui hao watu kama ni wachawi, waganga, wauaji, hujui. Uko hapa kwa hii boma, ulitolewa sokoni, mnaenda kuona wakina kijana. Saa 3 kijana ndiye amebaki na taa na anakwambia hebu zima hiyo taa, alafu mnabaki kwa giza. Kesho umeolewa, baada ya 3 days ujauzito. Kama unaamini mchumba wako hivyo, tungeamini Kristo hivyo, Kristo angerudi leo.